Sasa tukiangazia masuala ya sheria ni kuwa pana haja kubwa ya kusaka njia mbadala kuhakikisha haki inapatikana kwa wananchi wote. Hii ni kulingana na takwimu zilizotolewa hii leo katika kongamano la 22 la majaji na mahakama wa ama mahakimu wa ukanda wa Afrika jijini Nairobi. Takwimu hizi zinaonyesha kuwa asilimia 10 pekee ya watu ndio wanaoweza kupata haki kupitia mahakama zinazotambulika kisheria. Jaji Mkuu Martha Koome aliyekuwa mwenyeji katika hafla hii alisikitikia takwimu hizi na kuapa kuwa katika mstari wa mbele kuhakikisha idadi hii inapunguzwa maradufu.
Happen in under ages.
Kongamano la 22 la majaji na mahakimu wa ukanda wa Afrika Mashariki linaloendelea nchini lilitawaliwa na wito wa kusaka njia mbadala za kuwapa wananchi haki. Kulingana na takwimu, ni asilimia 10 pekee ya watu wanaoweza kupata haki katika mahakama rasmi, asilimia 71 ya watu wakisaka njia mbadala nje ya mahakama. Ni kutokana na takwimu hizo ambapo majaji hao wameamua kujitosa kusaka njia mbadala ili watu wengi waweze kupata haki.
Do you know how we lie, lawyers? Eh?
Jaji mkuu nchini Martha Koome amelalamikia takwimu hizo na kusema kwamba wakati umefika kwa majaji kuvumbua njia mbadala za kuwapa wananchi haki itakayofungamana na mahitaji ya nyakati za sasa.
Considering the justice needs of our citizens, people-centered justice has emerged not as an aspiration, but as a necessity. It calls upon us to shift our lens from judiciaries as the sole avenues of dispute resolution to widening and expanding access to justice through opening the multi-door pathways of justice that meet the diverse needs of our people.
Naibu wa Rais Profesa Kithure Kindiki aliyefungua kongamano hilo rasmi aliwarai majaji hao kuhakikisha kuwa haki imewafikia watu wote, akiwaomba wasidororeshe ubora wa haki itakayopeanwa katika njia hizo mbadala.
We must demystify the justice system and make it accessible and acceptable to as many citizens of our region and our countries as possible. Two, as we pursue alternative, the multi-door justice pathways, we should not compromise on fairness and other fundamentals, including the quality of justice that is delivered even through those alternative processes.
Aidha, aliwahakikishia majaji hao kuwa Kenya ipo tayari kushirikiana na majaji wote kutoka ukanda wa Afrika Mashariki kuhakikisha haki imedumishwa.
We firmly believe that hard working together, harnessing and sharing our experiences, we can build judicial systems that listen to our citizens, represent their dignity, and deliver justice fairly and expeditiously.
Kongamano hilo lililoanza tarehe 30 mwezi wa Novemba linatarajiwa kuendelea hadi tarehe 6 Disemba.
Called Pepperdine University.
Nikiripotia Dira ya Hope TV, jina langu ni Jacob Ochiro.